Kwa hiyo inapofika siku hii ambayo naamini kwamba waheshimiwa wabunge mtanithibitisha katika nafasi ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amependekeza, ninaamini kabisa kwamba kazi yangu ya kwanza ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha kwamba ndoto ya Watanzania inatimia. Wote ni mashahidi. Nataka kuwakumbusheni kwanza matukio mawili wakati tunamuomboleza rais wetu kipenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pale uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, wote tuliwashuhudia wananchi wanyonge kabisa wakiruka fence kwenda kumsindikiza kipenzi chao wakati mwili wake unakaribia kupakiwa kwenye ndege ili kuja hapa Dodoma. Tukio la pili mliona hapa Dodoma jinsi ambavyo bodaboda waliamua kuchukua kazi ya polisi wa barabarani wakamsindikiza kipenzi chao. Kwangu mimi matukio hayo mawili ni ishara wazi ya wanyonge kutuambia kwamba kazi zote alizoacha kiongozi wetu zisipokwenda vizuri hatuna namna. Sijui kama mliwasikia walivyokuwa wanaimba. Walikuwa wanaimba jeshi, jeshi, jeshi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba ndoto za wanyonge hawa wa Tanzania, miradi, wanataka SGR yao ikamilike, wanataka bwawa la Mwalimu Nyerere likamilike, wanataka barabara na hususani za vijijini zikamilike, wanataka huduma za afya ziwe bora zaidi, wanataka maji, wanataka usalama, waendelee kufanya shughuli zao. Mheshimiwa Spika, hawataki rushwa. Mheshimiwa Spika, nachotaka kusema ni nini? Nataka kusema kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litanithibitisha katika nafasi iliyopendekezwa na Mheshimiwa Rais wetu, haya ndiyo mambo nitakwenda kumsaidia ili nchi yetu isonge mbele, wananchi hawa kiu yao ya maendeleo iweze kutimia. Mheshimiwa Spika, Bunge ni chombo muhimu sana. Katika hii miaka 5 na kidogo nimejifunza sana, na Mheshimiwa Spika, nataka nikushukuru wewe mwenyewe binafsi. Mtangulizi wako yule kabla ya huyu alikuwa spika wa viwango. Sasa sijui wewe ni kuiteje. Nadhani wewe ni spika wa kidijitali.
Umekuwa ni kiongozi mahiri sana wa bunge hili. Nimejifunza mengi kwako. Ikifika msimamo ni msimamo, na hilo nimejifunza sana. Kwa mambo ya msingi ni lazima kuyasimamia. Lakini umeendesha bunge hili likiwa na pande zote mbili. Kwa kweli umetulea wengi, tumejifunza sana kwako. Uongozi maana yake ni nini? Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika. Akubariki sana sana. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nao umekuwa mahiri sana, mwanamama shupavu. Nadhani baada ya Mheshimiwa Rais wetu mwanamama shupavu, sasa akiongezeka na Tulia, kuna watu wana wasiwasi juu ya uwezo wa kina mama. Lakini pia nataka nitumie nafasi hii kumshukuru kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina namna nyingi za kukueleza. Katika hotuba ya bajeti mojawapo nilisema sikutarajia kwamba Waziri Mkuu kiongozi wangu kila alipokuwa tukikaa kwenye vikao vyetu anatuita sisi mawaziri, anasema mawaziri wenzangu. Asante sana kwa unyenyekevu huo. Na mimi waheshimiwa wabunge hawa wakinithibitisha, nitajitahidi kadiri ninavyoweza kujifunza kwako unyenyekevu, lakini usimamizi mahiri wa shughuli za umma ambazo tunapewa. Najua umekuwa hulali, lakini sisi wasaidizi wako tulikuwa tunafahamu unavyohangaika kumsaidia Mheshimiwa Rais na makamu wa rais wakati ule pia kufanya kazi zile ambazo wakubwa hawa walikuwa wameelemewa wanakutuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana, umekuwa ni darasa kubwa sana kwangu. Lakini ni vema niseme pia, maana pengine sitapata kweli hii fursa, Chief Whip umefanya